Kila mwaka aliojenga limebomoka mwaka ule ule.
Ni katika daraja la Nguyami ambalo lipo katika barabara inayounganisha mkoa wa Morogoro na Tanga. Kwa sasa wananchi pamoja na wanafunzi wanalazimika kupita kwenye maji na wakati mwingine kushindwa kupita, hasa wakati wa mvua kutokana na daraja kuvunjika.
Na ndugu zetu wengine wamepotea, wamekwenda na maji, na hata magari yameenda na maji zaidi ya mangapi, sijui yanafikia kwenye 8 au 9 hivi au 10, sikumbuki sana. Hata juzi juzi hapa kuna trekta limezama hapa alionekana.
Wanafunzi wanashindwa kwenda shuleni na sisi wamama tunashindwa biashara tunaotengeneza, maji kuchukua bidhaa tunashindwa. Changamoto nyingi sana, wababa nao wanaenda vile vile na maji.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amefika katika eneo hili na kuonesha kutokuridhishwa na kilichofanywa.
Mtendaji mkuu wa TANROADS, nilichokiona hapa sitaki kukiona mahali pengine. Tunapofanya usanifu wa kujenga makaravati na madaraja, tufanye usanifu kwa umakini ili tunachokijenga kidumu vizazi na vizazi. Hapa fedha imepotea. Hapa fedha imepotea. Sasa nilichokiona hapa Nguyami, ole wenu regional managers wa TANROADS mikoa, nitakapokuwa ninakuja nikikuta hali hii, hata kama umehamishwa mkoa umeenda mkoa mwingine, kule kule na kufata na kutumbua huko huko.
Amesema kwa sasa usanifu wa daraja hili umekamilika na amemwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro kuanza zoezi la kutangaza zabuni.
Nikuelekeze meneja wa TANROADS, hatua ya manunuzi ya kumpata mkandarasi ifanyike haraka sana.
Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwamba zabuni ya kutangaza ujenzi wa kiwango cha zege madaraja haya yote mawili ya Chakwale na Nguyami ifanyike haraka. Nasi maelekezo tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi.
Daraja hili la Nguyami pamoja na daraja la Chakwale limekuwa ni moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwasumbua wananchi wa maeneo haya kwa kushindwa kufanya shughuli za kiuchumi kutokana na kukatika mawasiliano kati ya upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini pia imekuwa likiweka maisha ya wanafunzi hatarini. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.